Karibu sana, ni wakati mwingine, siku nyingine katika TFF TV. Kama ambavyo unaona nikiwa katika mazingira ya tofauti, namna ambavyo nimevalia, lakini nyuma kile ambacho kinaonekana. Lakini ni kipindi maalum kabisa, tukiwa tupo Tanga. Tumetembelea mradi wa kituo cha ujenzi wa kituo cha michezo ambacho kipo Mnyanjani hapa Tanga, ambacho ujenzi wake unakwenda sambamba kabisa pamoja na kile cha Kigamboni. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Naam, kama ambavyo nimekuambia kwamba niko hapa eneo la Mnyanjani Tanga, na kama ambavyo unaona ujenzi ukiwa unaendelea, kituo cha michezo ambacho kinajengwa na TFF. Tumetembelea hapa Tanga, lakini pia kwa namna moja ama nyingine, baada ya kutembelea maeneo mbali mbali, nimekutana na mshauri wa mhandisi wa ujenzi wa kituo hiki cha hapa Tanga. Mambo vipi?
Si poa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Hongereni kwa kazi, naona mambo yanakwenda.
Nashukuru, nashukuru.
Naam, unafahamika kwa jina lipi?
Mimi naitwa Alpha Nestori.
Halfan, leo tumetembelea hapa katika mradi kujionea namna ambavyo ujenzi unaendelea pamoja na mambo mengine. Mpaka sasa naona tayari vitu vimekwisha inuka, picha inaanza kuonekana. Pengine wengine wangeweza kujiuliza kwamba mradi hasa unaendeleaje mpaka sasa hivi kwa maana ya ujenzi wenyewe.
Mradi unaendelea vizuri na mradi umegawanyika kwenye maeneo makuu mawili, kwa maana kwamba tuna ujenzi wa viwanja ambazo ni pitches kwa maana ya maeneo ya watu kucheza, lakini pia tuna ujenzi wa facilities zingine ambazo zitasaidia kituo kuweza kuendeshwa. Kwa hiyo tuna dormitory, tuna administration block, tuna training room, lakini tuna powerhouse kwa ajili ya ku supply umeme kwenye eneo la kituo. Kwa hiyo so far tunaendelea vizuri na kama unavyoona kazi inaendelea vizuri.
Naam, kazi inaendelea vizuri na unapofika eneo la ujenzi mambo yanakuwa yanaendelea kabisa. Wakati tunaendelea na mahojiano hapa, kama unavyoona magari pia ya ujenzi yakiwa yanaingia kuweza kuendelea na shughuli mbalimbali. Hakika inaonyesha namna gani ambavyo ujenzi unavyoendelea hapa katika eneo la Mnyanjani hapa Tanga, ambako ni kituo cha michezo ambacho kinajengwa na TFF sambamba na kile cha pale Kigamboni. Mpaka hivi sasa kasi inakwenda namna gani?
Tayari tumesha vuka hiyo nusu ya kazi, lakini pia kazi kubwa au weight kubwa ya mradi ukiangalia in terms ya cost iko kwenye viwanja na sio kwenye majengo, kwa sababu ya vitu vya msingi na vya muhimu na standard ya viwanja ambavyo vinajengwa pia, na kutokana na aina ya ujenzi ambao unafanyika kwenye majengo kunakuwa kuna vitu vingi, tunasema tunakuwa tuna intricacies ni nyingi ambazo zinaenda taratibu, lakini kwenye viwanja ambako ndo kuna weight kubwa, ukishamaliza layer moja umetoka unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukija mwezi ujao unawezekana ukatukuta tumefika 70% kwa sababu tutakuwa tumepiga hatua kubwa baada ya kuwa tumemaliza pati ya uwanja.
Sehemu ya kwanza matarajio kukamilika ni baada ya muda gani?
Oktoba 24 tunatakiwa tukabidhi kazi ambazo tumeanza na hiyo sasa hivi bado tuko hapo. Kwa hiyo kwa spidi ambayo tunaenda nayo na kwa mkandarasi pia anavyokwenda na usimamizi tulionao, tunaona tunaenda kwenye trajectory nzuri.
Oktoba matumaini sehemu ya kwanza itakabidhiwa. Sehemu ya kwanza inahusisha vitu gani hasa?
Aha, sehemu ya kwanza inahusisha viwanja viwili vya mpira wa miguu ambapo kiwanja kimoja kitakuwa ni cha nyasi bandia na kiwanja kimoja pia kitakuwa ni cha nyasi za kawaida, naita natural pitch. Kwa hiyo design ya mara ya kwanza ilikuwa inaonyesha kiwanja cha natural pitch kilikuwa ni kidogo kwa size, kilikuwa mita 100 kwa mita 60, lakini baadaye TFF wakasema pia tuki upgrade kiende kwenye FIFA standard, ambao FIFA standard ni mita 105 kwa 68 kama uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kiwanja cha nyasi bandia kitakuwa na standard kama ya Mkapa kwa maana ya eneo la kuchezea, lakini pia na kiwanja cha nyasi za kawaida kitakuwa kina standard kama ya Mkapa kwa eneo la kuchezea, ambao ndio FIFA standard. Ina maana timu ya taifa wanaweza wakacheza au timu yoyote ya ligi kuu pia inaweza ikatumia uwanja huo. Na hiyo ni kwa upande wa viwanja, lakini pia tuna dormitory moja, administration block moja, powerhouse moja na training block moja. Kwa hiyo kwa hii phase ya kwanza sasa hivyo vyote ni pamoja na facilities zingine ambazo zinaweza zikafanya majengo yafanye kazi kama umeme, maji na vitu hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tulionayo kwa sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi ukiangalia hivyo ambavyo ndio vinakwenda kwenye sehemu ya kwanza, umesema asilimia zaidi ya 50 sasa mambo yameweza kukamilika. Picha ambayo inaonekana ni kwa kiwango hiki.
Ni kweli nafikiri unamaanisha ukilinganisha kile ambacho unakiona kwenye master plan nzima against hapa tulipo na au kwa ubora tulionao. Ni kweli tunajitahidi kufanya kwa ubora tunao ambao ni mkubwa, kwa sababu tuna wataalamu ambao wako kwa ajili ya kusimamia hiyo kazi na wakandarasi wanaofanya. Kwa hiyo Watanzania wawe na confidence kwamba watapata kitu ambacho ni kizuri.
Naam, huyu ni mshauri wa mkandarasi wa eneo hili la Mnyanjani, kituo cha michezo ambacho kinajengwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kufikia mwezi Oktoba mambo yatakuwa mazuri, sehemu ya kwanza itaweza kukabidhiwa na hilo ndilo ambalo tumehakikishiwa hapa, na kipi ambacho kitakabidhiwa tayari mshauri wa mkandarasi Alpha ameweza kuzungumza vizuri sana kuhusiana na masuala yote hayo. Kumbuka ni kipindi maalum kabisa ambacho tunakifanya hapa Mnyanjani kuangalia mradi kwa namna ambavyo unaendelea. Tunaendelea kuona ni namna gani ambavyo mradi huu katika maeneo mbalimbali jinsi ambavyo umegusa.
Leo tumeleta wajumbe wa kamati ya utendaji kukagua mradi huu wa Tanga. Ni mradi ambao unaendeshwa sambamba na mradi wetu mwingine pale Kigamboni na ambao umepata ufadhili wa FIFA. Kwa hiyo wajumbe wamejionea hatua ambayo umefikia. Mradi huu unatarajiwa kukamilika au kukabidhiwa kwa TFF mnamo mwezi wa Oktoba, na kwa asilimia kubwa, kwa maana asilimia 80 mpaka 85 ya mradi ya structures katika phase hii zimeshakuwa tayari. Tumeona ujenzi wa pichi, tuna pichi mbili, kwa maana kuna pichi ya kwanza hii ni artificial na ile nyingine itakuwa na natural. Artificial tunaona wako katika hatua ya mwisho, na ule natural tunaona sasa wanaweka udongo ambao utatumika kwenye kuotesha majani. Tuna majengo kwa maana ya jengo lile ambalo litatumika kama madarasa kwa asilimia 90 lishakuwa tayari. Jengo la mbele yetu hapa ni jengo la utawala, nalo kwa kiwango kikubwa nalo zaidi ya asilimia 80 lishakuwa tayari. Na kule nyuma kunakoonekana ndio jengo ambalo litatumika kama hostel, na tunavyoliona sasa liko katika hatua za mwisho kukamilika. Kwa hiyo ni imani yetu kabisa kwa kasi ambayo mkandarasi anaendelea nayo ni kwamba ujenzi huu utakamilika kama ilivyopangwa mnamo Oktoba na kukabidhiwa kwa shirikisho.
Eneo la Mnyanjani ambako ujenzi wa kituo cha michezo kinachojengwa na TFF Ukiwa unaendelea maeneo ya karibu na uwanja, maeneo yanayozunguka eneo hilo la mradi, nako kuna fursa mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza kwa sababu ya ujenzi huo ambao unaendelea. Hapa nipo kwenye eneo ambalo kuna mamalishe ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata fursa kubwa baada ya kuendelea ama kutokea kwa ujenzi huu ambao unaendelea. Bi Rahma, mambo vipi?
Mambo poa.
Ujenzi unaendelea katika mradi wa kituo hiki cha michezo hapa Mnyanjani. Fursa gani mmeipata wewe ukiwa ni mamalishe hapa?
Faida tulioipata hapa ni kuwapikia chakula mafundi wa humo ndani, kujipatia riziki na sisi tunashukuru sana huo mradi kuja hapa kutupatia sisi hiyo fursa kuwapikia chakula mafundi.
Ukiangalia kipato kabla ya mradi huu kuanza na wakati huu ambako sasa mradi ukiwa unaendelea kwa maana ya ujenzi, kipato chako unaweza kukisema namna gani?
Kipato sasa hivi ni kikubwa sana tofauti na nyuma. Hivyo.
Na unasema kwamba kipato ni kikubwa tofauti na nyuma. Wewe kwa upande wako unapika chakula tu cha mchana peke yake ama unaanzia asubuhi mpaka jioni?
Mimi hapa naanzia asubuhi mpaka mchana, mwisho wangu huo. Napika asubuhi chai saa 12 na mchana saa 6 pa chakula kinakuwa tayari.
Nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na mradi wenyewe na fursa ambazo mnazipata?
Sisi tunashukuru sana mradi kuja, lakini bado tunaomba watuendelee kutuletea watu ili na sisi tuzidi kuongeza kipato.
Tukutakie kila la heri katika fursa hizi ambazo unaendelea nazo Bi Rahma.
Asante sana.
Huyo ni Bi Rahma ambaye yeye ni mamalishe katika eneo hili linalozunguka eneo la mradi hapa Mnyanjani Tanga. Kama ambavyo nimekuambia kwamba fursa ziko mbalimbali, lakini huyo akiwa ni mmojawapo. Bado tuko hapa tunaendelea kutazama jinsi ambavyo fursa zinavyoendelea kupatikana wakati ujenzi huu ukiwa unaendelea. Kama ambavyo nimekuambia kwamba naendelea kutazama fursa ambazo zinapatikana katika eneo hili la mradi wa kituo cha ujenzi cha michezo hapa Mnyanjani Tanga. Kwa sasa nipo na Bi Aisha, naye ananiambia kwamba mambo ni mazuri wakati huu mradi ukiwa unaendelea. Nini faida ya mradi wenyewe?
Faida ipo kwa sisi wafanyabiashara wa hapa nje, haswa haswa kwenye chakula kuanzia asubuhi mpaka mchana. Tuwashukuru kwa sisi ambao ni wasichana, tunakuwa tunajiepusha na mambo mengine, tunafanya biashara hapa asubuhi mpaka mchana, tunarudi majumbani, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Kwa hiyo mradi umefanya jambo kubwa kwenu.
Umetusaidia sana tuzururi mtaani.
Bi Aisha anasema kwamba mradi umewasaidia kwa kiasi kikubwa, akiwa ni msichana ambaye sasa anaendelea kujiajiri na kuweza kupata kipato kikubwa kwa sababu tu ya mradi, kwa namna ambavyo unaendelea. Hizo ndizo faida na fursa ambazo zinaendelea kupatikana wakati mradi huu ukiwa unaendelea hapa Mnyanjani. Kabla hatujamaliza hapa Mnyanjani Tanga, nikukumbushe tu kwamba pale Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni kwenyewe pia kuna mradi kama huu wa Tanga ambao ujenzi wake unaendelea sambamba na huu wa Mnyanjani. Mradi ambao pia Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Patrice Motsepe alipata nafasi ya kuweza kutembelea na akatia neno kuhusiana na mradi huo. Lakini pia vile vile rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia naye akatia neno sambamba na mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa Leodegar Chilla Tenga.
I'm very excited with the good work that's been done, and I'm also very proud of the excellent leadership that my brother Wallace is providing as president of football in Tanzania and the leadership of football, as well as the previous president. The visionary leadership that you are providing. This is going to be a world-class facility for football development, both boys and girls. And it will contribute to us football in Tanzania becoming amongst the best in Africa and amongst the best in the world. And I want to thank the General Secretary Of CAF, because he was intimately involved in this project when you came up with all of these wonderful ideas, and I think all of us today can see the visible progress. And just keep up the good work, and as CAF, we are very proud, and this will benefit football amongst our youth and amongst our people in this beautiful country.
Huu mradi tunaofanya kwa hela za Forward Project ya FIFA, ambayo president wa CAF ni vice president FIFA kule. Kwa hiyo yeye kama vice president FIFA amekuja kuangalia mradi wa hela zao wanazopitisha, lakini pia tuko na katibu mkuu wa CAF ambaye wakati tunaanza mradi huu yeye alikuwa ndio mkuu wa miradi ya maendeleo kule FIFA kabla hajapanda kuwa katibu mkuu wa CAF. Lakini pia bahati leo nzuri pia tumekuja na rais wetu wa heshima mzee wetu Tenga ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania. Mojawapo ya site hizi mbili ya Kigamboni na Tanga, ya Tanga yeye ndo wakati wa uongozi wake ndo alifacilitate kuweza kuipata lile eneo. Kwa hiyo leo watu wote muhimu wamekuja hapa, wamekuja kuangalia jinsi gani tulivyotumia nafasi hizo na fursa hizo ili kuweza kuleta maendeleo ya mpira nchini.
Leo tumekuja kutembelea mradi huu ambao ni mradi mkubwa sana wa maendeleo ya mpira Tanzania. Lakini tuna bahati kwa sababu tuna rais wa CAF amekuja kutembea na katibu mkuu wa CAF. Sasa hawa ni wakubwa na hawa ndio ambao wana pendekeza nchi yetu ipatiwe hizo fedha. Kama mlivyosikia mwenyewe alivyosema, wamefurahi sana na wamesema wataendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu, Rais Karia na wenziwe kwa kuendeleza hilo. Kwa hiyo leo ni siku nzuri kusema kweli kumpata kiongozi wa mpira kuja, kiongozi wa CAF ambaye ndio makamu rais wa FIFA ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo. Rais Karia namtakia kila la kheri, aendelee na wenziwe kusudi tupige hatua zaidi.
Basi hivyo ndivyo ambavyo mradi wa kituo cha michezo jinsi ambavyo ujenzi wake unavyoendelea hapa Mnyanjani Tanga. Tumeweza kukupitisha katika maeneo mbalimbali kuona namna gani ambavyo ujenzi unaendelea, lakini pia umeweza kuona na kusikia jinsi ambavyo mradi huu ulivyoleta fursa mbalimbali kwa wakazi wa eneo hili la Mnyanjani hapa Tanga. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Nashukuru sana kwa kuweza kufuatilia TFF TV. Asante kwa Innocent Okama, producer wa TFF TV, lakini pia ndio alikuwa yuko nyuma ya kamera. Asante na wakati mwingine, hii ni TFF TV.